Goli 2-2.
Kwanza niwashukuru kwanza Singida, Singida tena. Kwanza niwapongeze Songea United kwanza kwa kufika kwa muda mwafaka bila kukimbia. Cha pili kwanza wako bora. Ninaposema wako bora, angalia kwanza mimi nilipokuwa nawachukulia mara ya kwanza, nilikuwa najua ni timu ambayo ipo ipo tu, kumbe wako vizuri. Alafu nilipokuja kukigundua zaidi, hawa Songea sio Songea United, hawa watakuwa Majimaji. Unaikumbuka ile timu ya Majimaji ile? Sasa hawa ndo Majimaji wenyewe. Kwanza niwapongeze, wameonyesha mchezo mzuri. Kwanza ukiangalia jinsi uchezaji wao kwamba hata wao wenyewe kweli hata hapo walipofikia wanahitaji pongezi. Sio kama watu wengine wale unaona wanaelekea kwenye mechi husika, mwisho siku wanakimbia. Kwa hiyo tuwapongeza wapinzani wetu, lakini mwisho siku tumekwenda kukutana wote bora, lakini mimi nimekuwa bora zaidi. Na ndio maana mpaka sasa hivi nimeshaingia kwenye 8 bora. Kwa hiyo niwapongeze, kwanza nimpongeze golikipa wao kwanza, yuko vizuri. Katika ile michomo ambayo ameiokoa, unaona kabisa Songea United kuna vitu fulani fulani. Na niwaambie wakionyesha moyo huu huu ambao umetuonyesha leo, maana hii inaitwa ni chachu. Na wapa asilimia kubwa misimu ijayo kwenye ligi kuu Tanzania bara watakuja kucheza hata wao pia. Kwa hiyo niwashukuru, wameonyesha mchezo mzuri kweli kweli. Kwa jinsi nilivyokuwa nawaangalia mara ya kwanza hawa Songea, nilikuwa najua kabisa hapa kuna 8, kuna 9, lakini nilikuwa nachukulia kama katimu moja kaizeize, lakini kako bora.
Kwamba mliwachukulia poa.
Kwanza niwapongeze kwanza kwa kuja muda mwafaka, hawajakimbia. Kwa sababu watu sasa hivi wakituona sisi mbio, lakini
Kwa timu hii Aziz Ki kanenepa paka kitu gani jamani?
Aziz Ki, unajua unanenepa kulingana na unakula kitu gani na pesa mfukoni imo. Huwezi kunenepa, huwezi kuwa na maisha mazuri kama huna pesa mfukoni. Wenyewe vijana sasa hivi wanaita vifaranga mkononi, mfukoni. Kwa hiyo niwapongeze kwamba kwanza kuna timu jana imecheza, juzi imecheza hapa 2-1, na ukiangalia kitimu ambacho amecheza nacho unaona ni kitimu ambacho kipo Big Man, kwa sababu ni kigugo ile timu ambayo amecheza nayo mtoto
Sasa Utopolo, wewe Songea unasema ngumu. Big Man kwa nini usiseme na wao ngumu?
Kaka, ukigugo Songea United ndio Maji Maji. Maji Maji walikuwa hapo kwenye ligi kuu, lakini ukikuja kugugo wale nani Big Man wale, ukija kugugo hata kwenye championship hawamo, labda uende kuangalia kwenye timu za serikali za mitaa huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi kaenda kukutana na timu mbovu. Kwa hiyo hii timu ya Singida United kama Olaita angekutana na mtoto wa Mudi hapa leo hapa, mtoto wa Mudi tulikuwa tunamsahau katika kuingia 8 bora, lakini unaona Songea United wamekuwa bora mwisho wa siku, lakini tumewatoa pamoja na ubora wao. Kwa hiyo unakutana na timu bora, lakini unakwenda kukutana naye anakuwa bora zaidi. Kwa hiyo niwapongeze kuhusu hicho. Huenda kaangalia michuano mingine huko Songea, kama misimu ijayo watarudi kwenye ligi kuu, watakuja kwenye ligi kuu, lakini leo nimeviona vitu fulani fulani hivi.
Utopolo, kuna beki mmoja pale ya Songea United wanakwambia ni bora kuliko Mwamnyeto.
Jamaa tuombeni lazi. Mwamnyeto ataendelea kuwa bado Mwamnyeto, amiri jeshi mkuu, waziri wa ulinzi. Kwa hiyo haya Songea naweza nikasema kwa chachu walioionyesha, ndio maana nawapongeza kwa kile walichokionyesha. Tumekutana wote tuko bora, nilichomzidi mimi ni kuwa bora zaidi yake. Unajua katika ubora, unajua kuna ubora zaidi yako. Kwa hiyo una ubora lakini unakutana na bora uliokuwa bora zaidi yako. Ndio maana nimekwambia timu kama hii kama anakwenda kukutana na wale watoto wa Mudi, mtoto wa Mudi leo tulikuwa tunamsahau hapa. Kwa hiyo ingekuwa bye bye. Ukiangalia hata mechi ya juzi, unaona bila penalti ngoma ilikuwa 1-1 ile, lakini leo nimepiga 2 kavu. Sijui tunaelewana sijui. Kwa hiyo Songea wameonyesha vitu fulani fulani hivi, kama atakuwa na moyo huu huu kwenye ligi kuu, unajua misimu ijayo ya mbele huko watakwenda kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Lakini hao naomba labda wanijibu, hawa ni Songea ambao unawajua mimi ama Majimaji ile iliyoporomoka?
Unaijua ipi Songea?
Mimi naona kama wale Majimaji wale kushuka daraja wale, mimi siamini kama ni Songea.
Umetutishia amani leo.
Na naona kidogo kama mtu mzima niko natishiwa nyao hivi, lakini amekwenda kukutana na sisi tuko bora zaidi yao. Sijui naelewana sijui. Kwa hiyo inatakiwa timu kama hizi zisiogope nembo ya Yanga, zije tu uwanjani tupambane. Ukipigwa 5 unashukuru Mungu, ukipigwa 2 unashukuru Mungu. Lakini sio unaiona nembo ya Yanga daima mbele nyuma mwiko na wala mbele. Mwisho siku unaweza kusumbua wazee. Sijui naelewana sijui.
Nyinyi ndio mmekimbia.
Nani kakimbia?
Si wazee wao wametoka hadharani wamezungumza.
Jamani ndugu zanguni, wazee wao, unajua wale wazee wanatetea uovu.
Au hujawasikia wazee wao?
Unajua kuna kutetea yale maovu, yale wanachokitetea ni uovu mtupu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona waziri yule ana mambo mengi ya kufanya, mwisho wa siku anamhangaisha. Kwanza inatakiwa wale walioisha mchezo ndio waje pale walipofanyika mkutano juzi mpaka na tazi kazima ndio itakuwa wale waje. Lakini mwisho wa siku anamtuma mzee ambao hata kwenye kamati ile hayumo. Yeye waziri wa michezo na mambo mengi ya kufanya. Sisi kama Yanga tushasema mechi ya tarehe 8 imeshaisha, tugewe pointi zetu 3 na goli zetu 5. Lakini kuhusu kumsumbua yule mzee wa watu na kazi nyingi za kiserikali jamani.
Wanasema hivi, mtake mstake mtacheza.
Jamani, si tupo Tanzania hii.
Jamani, Yanga situpo sisi. Labda kidogo wakitaka tuwaelewe kidogo, wajiuzuru bodi ya zima ile, bodi ya ligi zima wajiuzuru ile.
Hizo kelele za chura zimtishi tembo kunywa maji.
Unatuona sisi kama Yanga tunasema daima mbele nyuma mwiko. Sasa tuwezi kwenda daima nyuma mbele mwiko. Daima mbele nyuma mwiko, tuwezi kusema daima nyuma mbele mwiko. Sisi tunasema pointi 3 wanatoa. Na kama wanataka tucheze wajiuzuru bodi zima ile. Kama atajiuzuru bodi wale walioahirisha ule mchezo. Kama wale watajiuzuru, mtoto wa Mudi mlete hata sasa hivi. Lakini kama bodi ya ligi iliahirisha mchezo wako vile vile, hatucheze sisi, hatucheze.
Kwamba nyinyi ugomvi wenu sio na Simba tena bali na bodi.
Sisi hata mtoto wa Mudi kachangia, kwa sababu mtoto wa Mudi naweza nikasema kama ameenda mayanikiza, kwa sababu mtoto wa Mudi kutoka ile tarehe 7 usiku alishasema kesho aleti timu uwanjani. Sio nielewana? Kwa bodi ya ligi yani wamefanya kama kuanikizwa tu. Yani wale tunalaumu, alafu kidogo nawaambia kwamba hawa watoto wa Mudi walianza tangia kugoma tangia ile tarehe 7. Kwa hiyo walishaona na timu mbovu, wana majeruhi wengi, wakina Debora wengi walikuwa na mafua kule, mwisho wa siku wanakuja kututishia na mbuzi kibao kwenye BM, mwisho wa siku wanasema tarehe 8 waingize timu. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunasema pointi 3 wanazitoa. Na tumewapa siku 12 watupe majibu. Pointi 3 zipo au hamna? Kama hamna tunaenda zetu kasi, wale ndio wataenda kuamua wale.
Topolo wanakuambia Aziz Ki kiwango chake kimeshuka, amenenepa kama kitu gani?
Lazima waongee hivyo. Sasa kama wanasema Aziz Ki kanenepa, ndio maana nimekuambia katika maisha huwezi kunenepa kama una hela. Kwa sababu ukiangalia matuzo unayopata, kwanza ili uweze kuwini maishani, uweze kunenepa, lazima uwe na my wife nyumbani. Huwezi kunenepa una wife, unakula chakula cha mama ntilie. Kama unavyoona katoa ng'ombe ngapi? Katoa ng'ombe kama 30, fuso 3. Nani anayeweza? Tuliona ame amefunga ndoa kimya kimya. Hakuna mtu, hakuna cha mshenga, hakuna hata shahidi. Kwa hiyo Aziz Ki analelewa jamani, analishwa, anatuzwa, anakula madabdau yale yanayofanya mtu ananenepa. Kwa hiyo tuwaambie kama Aziz Ki kanenepa, waambieni vya watoto wa Mudi. Sikaingia juzi robo finali ya FA hii ya Federation. Waambieni bodi ya ligi.
Tunawataka
Kwenye ligi kule hatutaki, tunataka huku kwenye nini kwenye huko robo finali na Nebola hii.
tucheze nao robo finali
Nimeliona jana juzi limecheza papatu papatu. Sasa kama yuko bora, mwambieni mtoto wa Mudi aje, yani kwenye robo finali wanipange, yani sifanye hata mazoezi. Mtoto wa Mudi yule timu mbovu ile ile ile.
kwa Yanga hii ya leo.
Yanga hii nimekwambia kwanza Songea United yuko bora kuliko mtoto wa Mudi. Niulize kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye yuko bora unaona anakuja uwanjani kwa muda mwafaka. Lakini unaona mtu ambaye ana timu mbovu unaona anakimbia uwanjani. Kwa hiyo sasa hivi ukiniambia kwamba Songea United na mtoto wa Mudi nani yuko bora? Nakwambia Songea United yuko bora kwa sababu amekuja uwanjani haogopi. Sio yule toto leo. Kwanza Songea mwenyewe kwamba alivyopigwa hizi mbili, akiambiwa na mtoto wa Mudi umepigwa mbili, Songea anamjibu tu kwamba bora hata mimi nilopeleka timu uwanjani kuliko wao ambao hawajapeleka timu uwanjani.
Wewe ndio Topolo, maneno ya tupa wewe.
Nimesema ya tupa, huo ndio ukweli hali halisia. Mtoto Mudi alikuwa anaogopa 5. Na kanuni nasema ukidundwa mara 5 mfululizo na mtani, ina maana benchi nzima linajiuzulu. Na ndio maana mtoto Mudi kila kichungulia tarehe 8 aliona kabisa 8 au 5 zinaenda kumkaa kooni. Na ndio maana akaona sasa kwa nini goli nani kocha wetu asile Christmas nini Pasaka pamoja na Idi, mwisho wa siku akamweka. Na mimi nawahakikisheni ile mechi tarehe 8 mtoto Mudi angetia maguru Benjamin Mkapa, yule Mangungu tusipokuwa.